Asifiwe sana. Ndiyo, na matumaini yangu nyote muko wazima, mko wazima kabisa kiroho kama vile kimwili. Ya ndiyo, bila kukawia, mimi kwa siku ya leo natamani sana tuzungumze na watu ambao wanajiita kwamba eti ni watoto wa Mungu, au natamani sana tuzungumze na watu ambao wanajipa majina mengi sana, ambao wanajiita kwamba ni mabinti wafalme, ambao wanajiita kwamba wao ni makuhani, ambao wanajiita kwamba wao ni wainjilisti, ambao wanajiita majina mengi kabisa kwenye Biblia, ambayo sio vibaya, sio vibaya kujiita majina mengi, mara eti mtoto wa Mungu, binti mfalme, mtoto wa serikali ya mbinguni, hivi na hivi. Sio vibaya, sio vibaya, hakuna ubaya wowote ule ambao uko ndani ya kujiita majina kama na hayo. Lakini leo ningetamani sana kuongea na nyie ambao mnajiita hivyo, ambao mnajiita hivyo. Hakuna ubaya wote katika kujiita majina kama na hayo. Hakuna ubaya wote ule wa kujiita kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wa kujiita binti mfalme, wa kujiita kwamba kaka wa imani, wa kujiita majina mengi. Sio vibaya, sio vibaya kabisa. Hakuna ubaya wote ule. Kwanza ni vizuri sana, ni vizuri sana. Lakini leo nina ujumbe kwa sababu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwanza tusome katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, tusikie inasema aje juu yenu nyinyi ambao mnajiita kwamba watoto wa ufalme, eti mabalozi, watoto wa nini, watu wa miliki ya Mungu. Sio vibaya, hata na mimi kweli najiitaga kwamba eti ni mtu wa miliki ya Mungu. Lakini leo nataka tuongelee kitu fulani. Nataka leo tuongee kupitia maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vibaya kama nilivyosema kujiita majina mazuri ya Biblia, kujiita kwa hivi binti mfalme, mtoto wa kifalme, kaka wa imani, nini, majina mengi mengi, eti nani ndo nini, watu wa miliki ya Mungu, eti vile. Sio vibaya kabisa, hakuna ubaya wote wa kujiita majina hayo. Lakini leo nina ujumbe kwa sababu yenu. Nakwambia wewe pia, najiambia na mimi, leo nina ujumbe kwa sababu yetu sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome huyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa mstari wa 6, tusikie unasema aje juu yetu sisi ambao tunajiita majina mengi, tukifikiria kwamba kujiita majina mengi ndio tutakavyoingia katika ufalme wa mbinguni. Tutafikiria jinsi ambavyo tunavyojiita majina mengi kwamba ndio tutafanya vitu vimoja vya ajabu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Nasema hivi: tukisema ya kwamba twashirikiana naye na tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema kwamba na leo nakuja kuzungumza na watu ambao wanajipa majina au ambao wanajiita majina, mara binti mfalme, mtoto wa nani, mtoto wa Mungu, mara hivi na hivi, mara nani, a children of God, wengine ambao wanajiita sawa. Lakini leo nataka tuzungumze kwa sisi ambao tunajiita majina kama na hayo. Neno la Mungu hapa anasema kwamba eti ya kwamba tukisema kwamba tunashirikiana naye, nataka kumaanisha nini? Tukisema kwamba tunajiita watoto wa mfalme, tukisema kwamba tunajiita kwamba sisi ni watoto wa serikali ya mbinguni, basi sasa tuenende kama vile ambavyo yeye anavyoenenda, tufanye kama vile ambavyo anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mathayo Yesu anasema kwamba eti tujifunge nira yake, tujifunze kutoka kwake, kwa kuwa yeye ni mnyenyekevu, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama tunasema kwamba sisi ni watoto wa ufalme, tunasema kwamba tunaenenda katika nuru, tunasema kwamba tunamwamini Yesu Kristo, basi lazima tufanye yale yale ambayo aliyokuwa anayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni amini, Yesu ni nuru, wala giza lolote alimo ndani yake, wala makwazo yote hayamo ndani yake, wala uongo wote haumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukisema kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, ukijiita kwamba wewe ni binti mfalme, ukijiita kwamba wewe ni mtu wa miliki ya Mungu, na wakati wewe ndiye msema uongo, na wakati wewe ndiye mtu ambaye una makwazo dhidi ya wengine watu, unasema uongo.
Kweli haimo ndani yako, na neno la Mungu ni kweli, wala uongo haumo ndani yake. Sasa wewe ukijiita kwamba wewe ni binti mfalme, ukijiita kwamba wewe ni mtu wa milki ya Mungu, wewe ni mtoto wa serikali ya mbinguni, majina mengi mengi, sawa sawa, kuna shida. Lakini unaposema hivyo na ikiwa unaenda kinyume na mapenzi yake, ikiwa unasema uongo, ikiwa unadanganya, ikiwa unafanya yaliyo machukizo mbele za Mungu, ikiwa unavunja sheria za Mungu, jua kwamba wewe bado kabisa, bado kabisa, kwa sababu Yesu ni nuru, wala uongo wote haumo ndani yake. Tukisema kwamba tunashirikiana naye, basi sasa lazima tufate kila ambacho anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunaonekana Wakristo wanaonekana kuwa ni wengi sana, wanaonekana kuwa ni wengi sana, lakini hao hao ambao wanaonekana kwamba ni wengi sana ndio hao hao tena ndio wanaopoteza ukweli wa Mungu, ndio wanaopoteza ukweli wa Mungu. Leo hii tunahangaika kwa kutafuta sura ya kanisa, na sura ya kanisa imepotea, na watu ambao wanajiita kwamba eti sisi ni watu wa milki ya Mungu, sisi ni wainjilisti, sisi ni manabii, sisi ni watoto wa Mungu, na wakati wanashindwa kurejesha sura ya kanisa iliyopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tuna watu ambao ni wengi sana, watu ambao wanaposti vitu vingi sana vya kiungu, sawa, sio vibaya. Watu ambao wanafanya vitu vingi, wanajiita majina makubwa, wanajiita vitu vingi, yani wanajiita majina makubwa kabisa. Lakini leo hii tunahangaika kwa kutafuta, kwa kurudisha sura ya kanisa iliyopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ambaye ni Mkristo ambaye ananiangalia hapa anajua kabisa hapa sura ya kanisa imepotea. Anajua kwamba kwa sasa tunahangaika kutafuta sura ya kanisa. Sura ya kanisa imepotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Ibada zote, sura ya ibada nini, vitu vingi vyote vimepotea kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tumejaza watu ambao ni wengi sana. Yaani wainjilisti ni wengi sana ambao wanajiita wainjilisti, ambao wanajiita kwamba sisi ni watoto wa Mungu ni wengi sana, ambao wanasema kwamba eti Mungu kwanza ni wengi sana. Lakini leo bado tunahangaika kurejesha sura ya kanisa ambayo iliyopotea. Sasa mnajiita watoto wa Mungu na wakati bado sura ya kanisa bado tunashindwa kuirejesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunashindwa kuirejesha tena kwa sababu ya matendo yetu sisi. Sisi wenyewe ambao tunasema kwamba tunajiita kwamba ni watoto wa Mungu, tena ndio tunafanya yale yale, tunapoteza kabisa, tunaipoteza kabisa ile sura ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo nasema na watoto ambao wanajiita kwamba watoto wa Mungu, wale ambao wanajiita kwamba eti wabinti wafalme, wale ambao wanajiita kwamba ni watu wa miliki ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo haya ni mazungumzo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunajiita kwamba ni Wakristo, lakini matendo yetu yanamkana Kristo. Matendo yetu ni ya ajabu, makwazo ndani yetu ni mengi sana. Sisi kwa sisi hatusemeshani, sisi kwa sisi vijembe kwenye mastatus, sisi kwa sisi kutukanana ajabu, sisi kwa sisi kukaliana vikao. Bwana Yesu atusaidie sana, na Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu sana. Yesu Kristo aturehemu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumepoteza sura ya kanisa. Hofu ya Mungu imetoweka ndani yetu. Tumebakilia tu na yale maneno kwamba eti twabilo amba betu, twabilo amba betu, twabilo mujazwa betu, twabilo muetabino. Wengine wanafanya huduma lakini wako katika maanguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanafanya huduma lakini wako katika maanguko. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ambao wanafanya mahuduma katika maanguko ndio wanaofanya huduma ya Mungu ionekane kwamba yani haifai, kwa sababu wanafanya mambo mengi sana, wanafanya vitu vya ajabu vingi sana. Ikiwa ni kuzini wanazini sana, ikiwa ni kutukanana wanatukanana sana, ikiwa ni mafumbo kwenye mastatus ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watoto wa Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia zetu, Biblia inasema kwamba eti heri walio kamili katika njia zao. Lakini sisi ambao tunajiita kwamba ni watoto wa Mungu, njia zetu zenyewe tu zinamkana Kristo. Njia zetu zenyewe zinasema kwamba hapana, nyie hamjakuwa kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi leo hii ukitaka kuwajua, waulize wale ambao hawajaokoka, wale ambao wanaonekanaga unataoko, Wale ambao waendagi hata kukanisa, waulize matendo yao, watakwambia, watasema yule dada ule vile anaokoka, watakuwa wanasema vitu vya mbaya kuhusiana na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ambao tunajiita tunaokoka na wakati bado background zetu bado ni za ovyo sana, na wakati bado tunazungumziwa vibaya na watu, na wakati bado tunasemwa vibaya na watu. Mungu atusaidie sana. Na bado tunajiita tu watoto wa Mungu, na bado tunajiita tu mabinti wa falme, na bado tu tunajiita kwamba eti wabalozi wa ufalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna balozi wa ufalme na wakati haufanyi yale ambayo yanampendeza mtu ambaye anakusimamia, ambaye ni mfalme wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Majina kuwa mengi, majina eti mazito, nabii mkuu, prophet, hayatatupeleka mbinguni, hayatatupeleka mbinguni. Yesu Kristo atusifiwe sana. Kujiita majina bila utakatifu ni bure. Kujiita kwamba wewe ni balozi wa ufalme, kujiita kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na bila utakatifu ni kitu bure, yani ni bure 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 bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inatuambia kwamba tujifunge nira yake, tujifunze kutoka kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu. Je, sisi ni wanyenyekevu? Sisi ni wapole? Bwana Yesu atusaidie sana. Matendo yetu huko nje yanajulikana aje? Yesu alikuja hapa duniani kuja kutuokoa sisi tuliopotea. Aliamua kuvaa mwili ili kuja kuishi kama mwanadamu, ili atuoneshe, yani mimi ambavyo nilishagawahi kuja kujifunza katika historia ya Yesu Kristo. Alikuja hapa duniani akavaa mwili, akakaa hapa duniani akaishi kama sisi, kutaka kutuonesha kwamba na sisi tunaweza kuishi hapa duniani kweli, lakini tunaweza kuishi maisha matakatifu. Tunaweza ishi hapa duniani kweli, lakini tunaweza fanya vitu ambavyo vitatupelekea kuingia katika huo mji wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anatuambia tujifunze kutoka kwake, kwa sababu yeye ameshaishi hapa duniani. Maisha hapa duniani amesha yaishi. So hakuna kitu ambacho unaweza kwenda kumwambia kwamba eti hii ni sababu ndio maana mimi sikuingia katika ufalme, nilishinda kufanya hivi kwa sababu mimi sio kama wewe. Hapana, Yesu naye alivaa mwili, alifanya kila ambacho alikuwa anafanya. Kama ni kula alikuwa anakula, ikiwa ni kuomba alikuwa anaomba. So amesha kuja yani maisha yote hapa duniani amekwisha kuyaishi. So hakuna kitu ambacho kinaweza kuja kufanya kwamba kinaweza kuja kuwa sababu ya wewe kutokuishi maisha kama ambayo Yesu aliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajiita kwamba huku sisi ni Wakristo na kati bado tuna makwazo dhidi ya wengine. Tusome kwanza hiyo waraka wa Yohana, hiyo sura ya kwanza mstari wa 10 yake, tusikie inasemaje. Inasema kwamba tukisema ya kwamba 10, Yohana wa kwanza 1:10 nasema kwamba tukisema kwamba hatukutenda dhambi twafanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake alimo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba eti tukisema kwamba hatuna dhambi tutamfanya yeye kuwa mwongo. Biblia inatuambia kwamba eti kwa kuwa wote Biblia inatuambia kwamba eti kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Sawa, tunatenda dhambi, tumevaa mwili wa dhambi, sawa, lakini Yesu amekwisha kutufia. Yesu amekwisha kutufia. Ndio maana anasema kwamba eti tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri ili tupate rehema na neema za kutusaidia wakati wa mahitaji. So hayo maisha ambayo unayaishi wewe, ambao unajiita kwamba mtoto wa ufalme, unajiita kwamba ni balozi wa ufalme, unajiita kwamba wewe ni mtu wa Mungu, na wakati bado unaishi kwenye dhambi, unafanya vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atamani mtu aliyemuita kwa jina lake, mtu ambaye anajiita kwamba ni mtoto wa Mungu aishi maisha kama na, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba eti kila anayeliita jina la Bwana aache uovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So ikiwa unajiita kwamba ni mtoto wa Mungu, yani wewe ukitumikisha tu jina la Mungu, eti mtoto wa Mungu, binti mfalme, eti nini, mimi ni mtu wa serikali ya mbinguni, sawa, tukatai. Je, umeacha dhambi zako? Huo uzinzi ambao unafanya kile inakoitwa leo umeuacha, kwa sababu hofu ya Mungu imetoweka ndani yako, mpaka ufikie kuwa unafanya fanya dhambi ambayo unajua kwamba hii ni dhambi, ujue kwamba hofu ya Mungu imetoweka ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Huko kutukanana ambako unatukanana umekwisha kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko kusema sema maneno ambayo hayajengi umekwisha acha. Yesu atusaidie sana. Hivi ni vitu ambavyo unapaswa kujiuliza. Unawahubiri wengine, je, wewe naye je, unayaishi yale ambayo unayahubiri? Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana tunajiita majina mengi sana. Leo hii Wakristo wanaonekana kwamba ni wengi sana, lakini ukija kuangalia wanavyofanya hawafanani kabisa. Ukija kuangalia kwamba eti uangalie kwamba eti wanafanya kitu gani ambacho kinaweza saidia katika Ukristo, yani hakuna chochote kile. Yani wana yale majina kwamba wao ni Wakristo, wana yale majina kwamba wao ni watoto wa Mungu, lakini hawaishi kama vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti za Mungu tunasikilizana. Watu ambao wanajiita kwamba eti wabalozi, makaka zetu, tunasikilizana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajiita kwamba wewe ni Mkristo sawa, lakini je, umeacha uovu wako? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba eti kila anayeliita jina la Bwana na aache uovu. Sisi leo ambao tunajiita mabalozi, eti watu wa miliki ya Mungu, tunajiita ma evangelist. Sisi ambao tunajiita kwamba eti ni watoto wa ufalme, watoto wa nani? Jamani, tumeacha maovu yetu, tumeacha dhambi ambazo tunazozifanya kwa siri. Maana Biblia inatuambia kwamba eti wanaoyatenda kwa siri ni aibu hata kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vya ajabu leo vinatokea ni kwa sababu mambo ambayo tuko nayo, vitu ambavyo tunavifanya nyuma ya pazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu achanganye. Mungu hakuagi na changanyo. Ndio maana Mungu alikuwa anafanya wana wa Israeli wakimsaliti tu mara moja, wakifanya yaliyo mapenzi wakifanya ambayo yasiyompendeza Mungu, Mungu alikuwa anawaangamiza kabisa. Walioingia Kanani hawakuwa wengi, wengi sana waliangamizwa katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioingia Kanani hawakufika hata, yani hawakufika, sidhani kama hata walifika hata kwenye 100, sidhani kabisa, kwa sababu Biblia inasema kwamba wote waliangamizwa kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya maovu yao wote, wengi waliangamia Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. So walioingia Kanani walikuwa ni wachache sana. Yesu atusaidie sana. Mungu anaitwa kwamba ni moto ulao. Ndio maana mwimbaji anaimba kwamba tuamina na Yesu, amina na tambu. Yesu asifiwe sana. Unacheza na Yesu, unacheza na moto unaoitwa moto ulao. Mungu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao unachanganya changanya leo hii huko huko kwa Mungu, unajiita kwamba wewe ni Mkristo, unajiita kwamba ni mtoto wa Mungu, huko tena unaenda kwenye pombe zako. Leo unajiita kwamba wewe ni binti mfalme, lakini unapotoka hapo unaenda kulala na mwanaume. Unapotoka hapo unaenda kufanya vitu vya ajabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo tunaongea na mabinti wafalme, tunaongea na watu ambao wanajiita kwamba eti kaka wa imani, tunaongea na watu ambao wanajiita kwamba watoto wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Watoto wa ufalme. Je, tumeacha dhambi zetu? Yale ambayo tunayatenda tunapotoka kwenye maibada tumeacha? Yesu asifiwe sana. Wengi wetu tuna majina ya kuwa hai, lakini hali ya kwamba tumekufa. Tunajiita kwamba sisi ni Wakristo, lakini tumekufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila anayeliita jina la Bwana na aache uovu wake. Unajiita mtoto wa Mungu na wakati bado hujaacha maovu, bado hujaacha michochoroni, bado hujaacha machafu yote ambayo unayafanya kwa siri. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tusome katika kitabu kile cha Warumi, Warumi 2:4. Tusome Warumi tusikie inasema aje. Inatuambia aje sisi ambao tunajiita watoto wa ufalme, mabalozi, nini, vitu vingi sana, na wakati matendo yetu ni ajabu sana. Tunamkana Mungu. Mungu analia, anarudi katika msalaba, anapigwa kile inakoitwa leo kwa sababu yetu. Tunamuonesha aibu Mungu kwa matendo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Oh Yesu, Mungu atusaidie sana, maana tukisema kwamba eti Mungu awe anafanya eti mtu ambaye anafanya dhambi anamuua kama kipindi cha wana wa Israeli, hakuna hata umoja ambaye atakayesalia, hakuna hata umoja atakayesalia. Ni wema wake tu, ni wema wake tu Yesu wetu, ndiye maana anatuokoa tu kwa wema wake, zile huruma tu zile, ndio maana anatuokoa. Kwanza Mungu anatupendelea sana, kwa sababu hapo zamani ilikuwa tukifanya dhambi unaangamia, unapofanya dhambi Mungu anakuua. Yesu, Mungu atusaidie sana. Mpaka Mungu anaitwa, mpaka Mungu anajiita, anafikia anajiita kwamba eti maana mimi ni moto ulao, kwa sababu yani wana wa Israeli walipitia mengi sana. Hiki kipindi kingekuwa kipindi cha wana wa Israeli, hakika watu wote wangeokoka labda. Watu wote, hakuna ambaye angekuwa mtu wa makona makona, hakuna mtu ambaye angekuwa anabebeshana mimba, hakuna mtu ambaye angekuwa anatukanana tukanana, hakuna mtu ambaye angekuwa anakunywa pombe. Oh Yesu, Mungu atusaidie sana. Oh, Mungu atusaidie sana, maana tunafanya mengi sana ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Matendo yetu yanamchukiza Mungu sana. Matendo yetu yanamchukiza kabisa. Yanamchukiza ni zile huruma tu, zile huruma tu. Mungu ni mwenye huruma, si mwepesi wa hasira tu.
Yaani Mungu anatusaidia, yani Mungu anatusaidia tu, yani anatuponya tu, lakini hatustahili, hakuna hata umoja. Ndio maana Biblia inasema kwamba eti hakuna hata umoja ambaye aliyefanya haki, amini aliyetenda haki, hakuna hata umoja ambaye anastahili hata huruma za Mungu. Maana matendo yetu sisi ambao tunajiita kwamba ni wakili wa siri za Mungu, watoto wa Mungu, binti za Mungu, matendo yetu yani ni machafu yani. Oh Yesu, Mungu tu atusaidie. Acha tusome katika Warumi 2:4 inasemaje? Warumi 2:4 inasema kwamba au wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Nitasoma mpaka 7. Bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiweka akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba eti unadharau wingi wa wema wake. Maana Mungu kama anakuvumilia, unafanya vitu vingi. Wewe mwenyewe unajua kwamba unafanya vitu vingi. Neno la Mungu linasema kwamba eti Roho wa Mungu anashuhudia pamoja na nafsi zetu. Roho wa Mungu anakushuhudia. Wewe mwenyewe unajua njia zako, hizi njia zangu hizi. Ingekuwa kile kipindi cha wana wa Israeli, mimi ningelikuwaga nisha kwa yani labda yani sijulikani na jina langu limekwisha kufutika kabisa. Wewe mwenyewe unajua. Lakini Biblia inatuambia kwamba eti wema wa Mungu na ustahimili wake wa kutaka wewe mtu wa Mungu, wewe ambao unajiita kwamba ni mwakili wa siri za Mungu, upate kutubu. Wewe mwenyewe unajua kwamba vikwazo ulivyo navyo juu ya watu wengine, unajua jinsi ambavyo unavyotukana watu wengine huku ukiwa peke yako, unajua jinsi ambavyo unavyofanya, unavyolala na watoto wa watu, unajua jinsi ambavyo unavyolala na wakaka za watu, unajua jinsi ambavyo unavyofanya ukitoka nje ya ibada, ukitoka kuomba, unajua peke yako, unajua unayoyatenda kwa siri unapokuwa peke yako. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba eti wema wa Mungu hakutaka utubu, utubu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya akasema kwamba eti na wewe uliye na dhambi ukapate kumrejea, wewe ambaye uliye na dhambi ukapate kumrejea Mungu, maana Mungu bado yuko katika kiti chake cha rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadamu bado anapatikana, basi utubu dhambi zako. Wema wa Mungu wakuita wewe ukapate kwenda kutubu. Wema wa Mungu nakuambia upate kutubu. Unaona kile nakuitwa leo, unalala, unajua kwamba ulifanya dhambi, lakini unalala na kuamka. Jua kwamba ni wema wa Mungu, sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako, sio kwamba tuwe ni mzuri sana, hapana, bali ni wema wa Mungu. Unataka utubu, unaishi mpaka sasa hii, unasikia maneno kama na haya. Wema wa Mungu unataka utubu. Unataka yani wema wa Mungu unataka yani wewe upate kwenda kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ambayo Mungu anakuwazia ni mema sana. Ndio maana wewe mwenyewe unajua kwamba eti ni bado mbona bado ningaliki natembelea katika njia fulani, bado ningaliki naiba, bado ningaliki na kunywa pombe, bado ningaliki na zini, bado ningaliki na sukwa mameshi, bado ningaliki na jipodoa podoa, bado ningaliki nafanya vitu vya ajabu, kuvaa masuruali kwa siri kabisa, watu hawanioni lakini Mungu ananiona. Lakini mbona Mungu hajaniua? Mbona Mungu hajafanya chochote kile? Lakini kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba wema wa Mungu hakutaka wewe utubu. Wema wa Mungu, ikiwa kama Mungu anakuvumilia, anatamani wewe ukapate kutubu. Anatamani wewe ambao uko katika njia mbili mbili ukapate kutubu kabisa, ukapate kuungama dhambi zako, maana yeye Mungu ni mwaminifu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu kabisa. Yesu asifiwe sana. Leo hii Roho wa Mungu, ile hofu ya Mungu imetoweka ndani yako kwa sababu ya kufanya fanya dhambi. Roho ule wa Mungu ambaye alikuwa anafanya, yani kama hujaomba hivi, kama hujasimama kukemea dhambi, kama hujakemea mabaya, Roho wa Mungu unakuta anakuwa anaumia ndani yako, anakuwa anakusumbua. Leo hii Roho wa Mungu hafanyi kazi ndani yako. Roho wa Mungu zake ameondoka ndani yako. Umekuwa mtu wa kawaida, wewe tena ndio mtu umekuwa mtu ambaye unasapoti maovu, wewe ndio umekuwa tena mtu ambao unavaa suruali, wewe tena ndio unakuwa mtu ambaye unasapoti mambo ya ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo zamani ulikuwa unapinga mabaya. Hapo zamani ulikuwa mtu ambaye umesimamia kweli. Wale wadada kwanza ambao walikuwa wanasema kwamba eti itakuwa tu ni mwenda kusema ukweli, lazima tuseme ukweli. Leo hii hatuwaonagi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii hatuwaonagi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na wadada wengi ambao walikuwa na ubiri, wadada wengi walikuwa wanaimba, wadada wengi walikuwa wanasema lazima tuambiane ukweli, lakini leo hii hawapo tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yule Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yako, yawezekana ameondoka kwa sababu ya makosa na dhambi, yawezekana ameondoka kwa sababu ya njia zako mbili. Ndugu yangu, dada yangu, wewe ambao unajiita balozi, wewe ambao unajiita mtu wa milki ya Mungu, ambao unajiita kwamba eti sisi ni mtoto wa mfalme, ambao unajiita binti mfalme, kivyovyote vile, naomba ukapate kurejea, ukapate kurejea kwa Yesu wako, ukapate kurejea katika njia iliyo ya kweli na uzima. Maana Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Umeacha ule upendo wako wa kwanza, umeacha matendo yako ya kwanza, matendo yako ya kwanza yale ya kukemea dhambi hayapo tena, yale ya kukemea madhambi hayapo tena. Ule upendo wa kwanza umetoka heko. Yani ule Roho wa Mungu ambaye alikuwa anakufanya ukifanya tu kitu kibaya tu unakuta inakuwa na hukumu. Ukifanya tu vibaya, ukiongea tu kitu kibaya, unakuta ule Roho wa Mungu anakuwa anasema ndani yako, anakuwa anakusumbua mpaka utubu. Yule Roho wa Mungu ambaye alikuwa afanya ukitereza tu kidogo, ukifanya tu dhambi, yeye anakaa ndani yako anakusumbua mpaka utubu. Yule Roho wa Mungu ambaye alikuwa analia anapoona maovu, yule Roho wa Mungu ambaye alikuwa anahuzunika inapoona maovu, yule Roho wa Mungu ambaye alikuwa anaghadhabika, alikuwa anasumbuliwa, yule Roho wa Mungu ambaye alikuwa anakutuma uombe kila saa, kila dakika, yule Roho wa Mungu ambaye alikuwa anakuambia soma Biblia, usikae bila kufanya hivi, ombeana. Yule Roho wa Mungu ambaye alikuwa anatumika ndani yako, leo hii labda amepotea, basi mrejelee tena Mungu, pata kutengeneza, pata kuacha kile ambacho unaona kwamba huu ni mzito, I mean, huu ni mzigo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeni mbali kila mzigo mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mzigo wa dhambi ondoa ndani yako. Ikiwa ni masengenyo ambayo yanakufanya umekuwa huko ambako huko, basi acha nayo masengenyo. Ikiwa umeona kwamba eti ni kufanya mambo mabaya, ni kuvaa vibaya, ikiwa unaona ni kwamba eti kwamba Roho wa Mungu ameondoka ndani yako kwa sababu umefanya vitu vya ajabu, umezini, umelala na mtu, umefanya uasherati, basi pata kutubu, pata kutengeneza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Madam bado anapatikana mtu mbaya na hati njia zake, na mrudilie Mungu naye atamrehemu. Binti mfalme, kaka yangu, mtu wa milki ya Mungu, wewe ambaye unajiita kwamba ni mwanaserikali wa mbinguni, pata kumrejea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wema wa Mungu akutaka utubu, yule Roho wa Mungu apate kurejea upya tena ndani yako, ukapate kupata raha nafsini mwako, ukapate kuepukana na ghadhabu ya Mungu iliyo mbele yako. Maana hakuna kitu kingine ambacho kitakachokuepusha na ghadhabu ya Mungu usipotubu. Hakuna kingine ambacho kitakachokuepusha na ghadhabu ya Mungu usipotubu. Kitu ambacho kinamwepusha mtu na ghadhabu ya Mungu ni kutubu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutubu tu kabisa, kutubu na kuacha ndiko kutakapo kuepuka na ghadhabu ya Mungu, kutakapo kuepuka na hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote yatafunuliwa siku hiyo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote yatafunuliwa. Ikiwa leo naona kwamba eti mimi nikitubu wataniona, mimi ndo nakuaga kuaga hivi, sasa mimi kumbe ndo malaya, mimi ndo nakuaga hivi, mimi ndo wa kudanganya, mimi ndo wa kusemeana wengine vibaya, mimi ndo wa kufanya hivi. Usisikie aibu yao, kwa sababu hao hawataenda pamoja na wewe. Kila mtu ana njia yake, kila mtu anafagia mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anafagia mahali pake. So usiangalie kwamba eti huyu mtu ataniona aje, kakaangu fulani ataniona aje, anakuaga ananiheshimu hivi, ataniona. Hapana, pata kutubu. Wema wa Mungu akutaka utubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakutakia bahati njema sana. Naamini utakwenda kufanya kupitia jina la Mungu. Amen.